Viazi vitamu au kama wengi wavijuavyo ngwashe ni aina ya viazi. Viazi hivi huchipuka kutoka kwenye udongo na kutambaa chini. Viazi vitamu hutumika kama chakula na wengi huvipenda kutokana na utamu wake. Vyaweza kutumika kama kiamsha kinywa, kupikia kitoweo na kadhalika. Ngwashe ni chakula cha kiasili kinachoenziwa na wengi, ila si kwa utamu pekee, bali pia kina manufaa mengi mwilini kama vile vitamin A ambayo inasaidia pakubwa katika kuona na pia kujenga kinga mwilini. Basi tulifika hadi katika kaunti ya Nyeri kujifunza mengi kuhusu upanzi na utunzaji wa mmea na chakula hiki.
Mpaka yako imefika huko kwa ile jet.
Ya, kila mahali hiyo side yote kutoka pale mwisho huko kuna ngwashe kwenda hadi huko kwa mahindi.
Oh, hapa hivi.
Pale kuna ile mahindi iko pale juu hadi ile mahindi ingine kwenda hivyo kurudi.
Kwenda hivi mpaka hivi.
Huko ni kwangu. Yeah.
Haya, Masai, ulifika mbele yangu.
Hii yeye alikuja kulima na alielezwa na hii
Ah, saa ngapi? Ndara, mbona umeshikilia jembe unafaa kuwa uki?
inaelezwa isifanye hivyo.
Kwa nini?
Sijui.
Hufai kutumia jembe wakati kama huu, unafaa kutumia mkono kutoa hizi weeds ukitumia mkono.
Ah. Aha. Kwani aha.
Juu saa hii ngwashe iko karibu kugrow.
Oh.
So ukisumbua na jembe itakuwa inaharibika.
Aha.
Yeah.
Oh, unaweza kata hizo nini?
Yeah, unaweza toa na mkono.
Aha.
Yeah, hivyo.
Haya, Bwana Kennedy.
Yeah.
Leo tumefika hapa hivi kwa shamba yako na Masai ili tujue kuhusu ukuzaji wa hii Wewe niambie ni nini?
Hii ni nini?
Hebu iangalie vizuri uniambie ni nini?
Sasa uniambie ni wewe imekuja nayo.
Ah, ah, si uniambie guess.
Sasa si wewe imekuja nayo.
Sawa.
Eh.
Hii inaitwa sweet potato ama kwa Kiswahili kiazi kitamu ama ngwashe.
Eh. Oh, ah.
Na nilikuwa najua tu ya mwisho lazima ungejua.
Hizi ndio ngoishe.
Hii ndio ngwashe. Unaona venye imeweza?
Ngoishe. Imetoka wapi ngoishe?
Imebeba beba. Nimepata huko.
Kwani siko?
Si ndio hizi?
Si hizi.
Ndio. Mkulima, mueleze. Ngwashe ndio hizi.
Ngwashe ndo hizi.
Hii ndio inatoka kutoka chini.
Yeah. Hii ndo iko chini ya hii mahuti iko chini yake.
Aha. Aha.
Iwanga ina take 6 months ndo ikue kama hii. 5 to 6 months.
Ichunwiki kwa muti, kwa inachunwa.
Unatoa chini yake kama root.
Haya, wacha tukuulize swali. Nimeangalia hii shamba, shamba kubwa sana. Imejaa nduma, naona hadi kuna mahindi.
Ati inajaa ngoishe.
Ah, kumejaa ngwashe, kumejaa hadi mahindi nyingi.
Eh.
Nina swali. Mbona ukaamua kulima ngwashe?
Kwa sababu huwezi lima mahindi kila place, kwa sababu ngwashe ni ya biashara. Nao mahindi unaweka kama food security ya kukula, unaona. Sasa ngwashe unafanya kama biashara na iko na market kuliko mahindi.
Ah.
Yeah.
Okay.
Inalimwa kwa space inatoshana namna gani?
Kulimwa azin
Kwa imepanda kwa nafasi gani?
Hii space yako umepanda kwa
hii sahi yenye iko na ngwashe sahi, hii yenye imegrow na hii ingine yenye tunalimia iko 2 acres.
Yeah. 2 acres za ngwashe.
Yeah. Za ngwashe.
Wow.
Kwa nini wewe iliamua kama kijana? Unajua vijana zingine iko kwa town.
Ne, wanakaa tu.
Wewe ikaamua ikae kwa mashambani.
Hata mimi nilikuanga huko town. Ni venye
Ukaamua kurudi.
Nini ilifanya wewe irudi?
nikaamua kurudi na huku juu. Niliangalia nikaona town kuna mahitaji mingi, alafu pesa ni kidogo. Ile unaajiriwa nayo ni pesa kidogo, alafu mwenye amekuajiri lazima akuangalie, akwambie fanya hivi, alafu tena unatia bidii, hakutambui. Unaona? Sasa nikaona better nifanye kazi yangu yenye nitakuwa najitambua mimi mwenyewe, depending na bidii yangu. Yeah.
Okay, kwa mara nyingi tumeona hizi ngwashe zikilimwa na tumeona watu wakilima in different ways, but hii yako tumeona ni unique kwa sababu unatumia a certain irrigation system. Unaweza tueleza ni irrigation system gani unatumia katika hii 2 acres yako ya shamba na how effective it has been?
Kwa hii shamba yako?
Hii shamba tunatumianga irrigation ya overhead, hii ya sprinkler.
Aha.
Hiyo ndo tunatumia.
Ah. Aha.
Na imekuwa poa juu hiyo sprinkler inampiga mahali pakubwa. Sasa inakuwa easier kuenda kwa hiyo shamba yote.
Ah. Na sasa hiyo sprinkler ina nini radius inakaaje ukiwasha?
Yeah. So uwanga inaenda around radius, ni mahali pakubwa, ni mahali kutoka hapa hadi pale kwa ile mti.
Haya, ikiwa hapo hivi katikati.
Niseme mita 7.
Hapa ndo center sasa.
Aha.
Yeah, inafika hapo kwa hiyo mti iko hapo, alafu inapiga round sasa.
Inaenda hadi kwa ile mti. Aha. Inazunguka.
Sasa unaona ukipiga hapo pakiwa wet unahamisha unapeleka pengine.
Wow.
Yeah. Sasa inakuwa easier kugrow hata ile time kuna jua.
Ah.
Yeah.
Na
Na sasa eka 2 ni sako ama musasi ama ni ya kukodishwa?
Eka mbili hii ni ya kukondishwa.
Mm.
Nimekomboa.
Okay. Hiyo ni interesting.
Yeah.
Alafu sasa source yako ya maji kufanya irrigation, juu I'm pretty sure una sprinkle mara ngapi kwanza kwa siku?
Ni juu shamba ni kubwa, huanga na sprinkle kila siku.
Kila siku. Mara moja ama mara mbili, asubuhi, jioni?
Juu leo inahama, juu haiwezi kuja, sina sprinkler za kila mahali ati zita sprinkle once. Lazima nihamishe, so itaenda hata kaa ni week kabla nipate nimemove hiyo nini yote.
Ah. Kila mahali. Haya. Kwa hivyo unatumia maji kiasi kikubwa through that one week.
Yeah. Yeah, maji mob.
Source yako ya maji ni wapi?
Maji wanga tunatumia ya mto. Ndio imetegwa imekuja, tunatumia hizi pipe sasa, inateremka inakuja hadi huku. Tunatumia pipe. Yeah.
Ah. Na hiyo pipe ni ya mto upi?
Mto Thiha.
Ziha. Ziha ilisoma kwa ECR.
Ah. CRE ni geography wewe.
Thiha.
Kwa CR.
Si, lakini si
CRE ni ya Biblia.
Ah, ni ile ya Biblia.
mto kubwa vile.
Aha. Lakini inapeana maji enough ya kuirrigate farm yako.
Yeah.
Haya, alafu sasa tueleze. Hizi ngwashe nimeona jinsi ambavyo zimepandwa, imekuwa ni kama imepangwa kama furrow system, kuna nini kama mtaro, alafu kuna ingine ehe, hivyo venye Masai anasema kunako kamlima.
Ni kama barabara ya kushindana mbio. Hiyo bumps inaitwa bumps.
Mbona ina hiyo bump?
Ndio hisi za kukimbia hapa sisikuja kwa hii ingine.
Zisi overtake hizo zingine.
Ikikuja inashindwa.
Masai, hebu shikilia hapo tu, hapo tu.
Hii
Wacha tusikie kutoka kwa ni ya mashindano.
ni ya mashindano. Sile sisi inaelezagwa. Wasiramas kesevere di.
Set, get set.
Unaenda ukiruka.
Go. Kaende, kaende.
Hii huwanga tunachimbua ikiwa hivi ndio itoe ngwashe mrefu alafu na nono.
Aha.
Sasa unaona ikiwa kubwa hivi ngwashe huwanga ina grow ikirudi juu, ni kama tu ndoma.
Ah.
Sasa ukiipanda nini hiyo mreo chini, huyo ngwashe huwanga inapanda juu depending na hii mkombo venye iko.
Kwa hivyo ikikuwa kubwa vizuri ngwashe inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa. Hakata kuwa kamefinywa, utapata kangwashe kengine kamefinywa.
Ah. Kwa hivyo hizo konde ni juu ya hii.
Juu ya hii.
Kama ni konde.
Sasa utapata ngwashe zangu utajua ni za Ken kwa sababu utapata ziko hivyo.
Aha. Kwa hivyo hiyo spacing ni important sana.
Yeah.
Ah.
Na hisi inagonjeka.
Hizi.
Shauri anaona zingine kama hii.
Hii ni safi kabisa.
Anaona ako na shimo hivi na zingine.
Hii iko na shimo.
Akiwa hivi anamaanisha ana grow. Ako anaweza kuwa anamaanisha anakuwa ready, yani kutolewa kwa shamba.
Oh.
Lakini ikiwa hivi, ikiwa ile size hii tunalimia ikiwa hivyo, inamaanisha inahitaji dawa juu inasumbuliwa na utu tu insect. Utu tudogo ukifanya hivi utatuona tuna fly hivi. Ndio tunakulanga hiyo maji.
Okay.
Yeah.
Na sasa nikuulize, kwa hii shamba yako umepanda variety gani ya ngwashe?
Yeah. Nimepanda tu variety tu moja ni ya Bungoma.
Bungoma. Mbona ukaamua kuchagua hii Bungoma na si variety zingine?
Kwa sababu kwa market hiyo hii nini iko, hii Bungoma iko na market sana kuliko hizo zingine. Hizi area zetu ndio wanga tuna prefer hii. Inakuja hadi huku kwa shamba, so hakuna kustruggle sana.
Ati kutafuta market, iko tu hapo hivi.
Yeah.
Tofauti ya hizi.
Sasa ukipanda hiyo variety nyingine unajua labda ujitafutie market utoke nje.
Kwingine.
Yeah.
Ah.
Tofauti ya hizi na hizo naitwa fat.
Variety hizo zingine ni gani?
Hizo zingine ni gani?
Tofauti ya hii, hii ni yellow ndani na red outer.
Ah.
Kuna zingine ziko red na unapata bado ndani ni white, ama ni venye tu unazijua ziko green sijui, yeah, ziko mingi varieties.
Ah. Aha. So hii ni ile ukichemsha inakuwa yellow.
Yeah.
Ile tamu.
Inakuwa yellow tamu, alafu iko na hiyo kamotutu.
Aha.
Oh, inakuanga nini na imeachana chana.
Unaelewa kaunga unga. Yeah.
Ah.
Na kwa nini ako na maziwa?
Ndio.
Dairy anakujua?
Ako na maziwa ajua amebakisha kitu kama wiki moja, akimaliza wiki moja hiyo maziwa utaiona tena.
Aha. Kwa hivyo haijakoma.
Sasa hii maziwa.
Itakuwa imedry, iko sawa lakini itakuwa imedry hii kabisa.
Oh.
Sasa hii maziwa anakujuaga na nani?
Hii maziwa ukiweka ina dry tu,
Nani inanunuaga?
Inaisha tu yenyewe.
Oh, sununuliwi?
inakuwa inaisha yenyewe.
Na haita affect quality yake.
Haita affect.
Inakauka tu.
Iko sawa tu hivyo, hata huwezi jua kama kulikuwa kanini. Tena ikatangu hivi huyu amekata, inabakishanga inakuwa na edge kama hii.
Ah. Ukiacha hivyo ndo itaharibika ama nini ina happen?
Ndio isi. Ndio inaweza haribika, inatakanga ikiwa hivi.
Oh, ikikuwa hivi
Yeah, iko hivyo. Hiyo inaweza kaa sana bila kuharibika.
kama ijakatika hivi.
Okay, na sasa wakati ambapo unapanda hizi ngwashi zako, wakati wa preparation, kuna fertilizer zozote unatumia ama dawa unaadvisiwa kutumia alongside the irrigation yenye unafanya, the irrigation method ya overhead?
Mara ya kwanza ukilima shamba kuna venye inakuanga mzuri, lakini ikikaakaa lazima utumie ka fertilizer kidogo.
Ina lose value over time.
Ndio iweze kugrow sasa, kuboost. Sasa unaiwekanga fertilizer ikiwa na 1 month ndio imalize hiyo miezi ingine 6, hiyo fertilizer itakuwa imedry kabisa na itakuwa imegrow.
Ndio isi affect nini?
Haita affect mtu.
Analimiwa mara ngapi? Kwa
Mara moja tu.
moja peke yake.
Ukishalimia, alafu kama kuna uto tududu unataka kupiga dawa, unakuja unapiga dawa.
Na dawa haitaathiri nini yenyewe venye inakuwa.
Ni hiyo ya utu tu insect itaua tu uto, alafu unapiga tu mara moja.
Kwa hivyo kuna insects ambazo zinazivamia.
Zinaharibu. Utapata hii imedungwa sana.
Kama hivi.
Haya. Inaingia hadi
Utapata hii si kudungwa, hii ni design yake.
inaingia ndani kwa
Utapata imedungwa dungwa ndani, hata utapata kuna uto tugunyu tuto tukatapira tuko ndani tumeuma.
Tuna nini? Haya, katapila zinaingia ndani kukula.
Lakini utaona sasa huku zimetoboa tushimo, utaona imeharibiwa, lakini iko sawa, hakuna mahali imeharibiwa.
Oh, anakuwa hii iko mzuri. Kutofauti kando na hizo vitu ya kudunga, iko mgonjwa ingine inapatikana.
Hakuna ingine inasumbuliwanga na hiyo tu, hiyo kitu inadunganga, hiyo ndio huwa inaharibu, inaweza kupeleka hasara.
Na hakuna hizi wanyama kama fuko kutoka chini ama?
Huku hakunanga. I think wanga zinapenda ile place kuna baridi sana, lakini huku
Oh.
Na ikifanya hivi badala ya kununua dawa ichome.
hakuna.
Ichome nini?
Sisi ichome huku hizo sikufe, alafu itabaki na hizi.
Uchome ikiwa umepanda ama uchome kabla.
Hii ikiwa inameesha, si hizo inakuja saa ile imemeeshwa, ichome saa ile inamea, alafu hizo ikikufa ibaki na hizi.
Ikiwa kama hivi venye iko. Ebu acha tuone.
Utaharibu hiyo mmea.
Wakati ambapo unalimia hii hivi venye sasa umepanda, ina take how long after umeweka kwa mchanga kumea?
After kupanda wanga ina take 5 to 6. Ukiipeleka mzuri, ukiilimia, uipige dawa na fertilizer, itakuwa iko sawa.
Kwa hivyo una take it step by step.
Miezi.
Ukiwa hata na folia unaweza piga folia, yeah. Lakini hiyo ni kujitakia.
Mbegu ya hizi inanunuliwa wapi? Ni zile mbegu moja moja hivi kama mahindi, alafu inapelekwa kwa nursery.
Mbegu ya hii hainanga stress. Sasa ya huku nilitoa huku.
Aje.
Unaona? Unakuja unakata hii stuff. Unakata kama hii. Unaona ukikata hii, hiyo ndo utapanda. Yeah.
Oh, hizi ndio mbegu.
Haya, hii ndo unairudisha kwa mchanga.
Ikiwa tu hivyo. Hiyo ndo utaipanda chini yake, uidip chini, uizike hadi hapo. Itabaki tu hivyo. Sasa ukipiga maji inaanza kushoot, inatoa roots.
Na niulize kitu ingine. Hizi sako imeona inafanywa kwa irrigation. Ijafandwa hivyo bure bure. Ni nini tofauti ile inatuma ikuwa ya irrigation, ama ni tofauti gani inaletwa na irrigation kulingana na hizi ingine?
Na yenye haifanyiwi.
Hii ukiwa na maji azinama.
Hii.
Kufanya irrigation na kutofanyia kuna difference na quality ya kitu utapata the aftermath.
Na ile Irrigation ni mzuri juu nini, kwa mwaka utapanda mara mbili. Juu hata ile time kuna jua utatumia hiyo maji upande zingine.
Oh, kwa hivyo hautalimitiwa na weather, ati ningoje msimu.
Sitakaa ati nigoje ati weather, hapana. Si unaona hii kulikuwa na solar. Hii hata huwezi amini venye ili.
Iliweza kuchipuka.
Kulikuwa na hata maji ilikuwa kidogo, lakini tulikuwa tuna sprinkler tu hivyo. Yeah.
Kwa hivyo Kwa hivyo inasema ikikosa kufanya na irrigation inalima mwaka moja mara moja.
Ndio maana iko saa hii. Unalima mara moja.
Kwa hivyo hii ni mara mbili kwa mwaka. Inasikia?
Sio ni nini mzuri?
Hii juu sasa si inaona inafuata faida mbili kwa mwaka.
Hiyo ni mzuri sana. Si ndio hiyo?
Maji inakupush, ikikupush unapata na mvua inamaliza. Yeah.
Okay. Imagine hiyo ni vizuri sana.
Na iko mzuri.
Unaonaje?
Na hizi sasa hizi matunda, hii maua, si maua ndo anatoaga matunda. Hizi matunda anapelekagwa wapi? Anauza?
Sasa kwa ngwashe hii maua inatokanga mara mbili. Ikiwa hii size yenye unalimia inakuonesha bado ina grow, na ikiwa hii venye iko inakuonesha bado hiyo kitu ina grow. Si unaona inakuja ikiisha, itakuja zianguke zote, ibaki tu hivyo.
So zikianguka zote
Inamaanisha ndani yake huko chini kwa roots ziko sawa, ngwashe iko sawa.
Ah, kwa hivyo unaweza sasa ng'oa.
Kwa hivyo ndio mtu inajuaga imekuwa
Iko
Yeah.
mzima.
tayari.
Na inaanza kuturn bado, utaona hadi imeanza kuturn hizi ma leaves zina change, zina fade.
Na sasa nimeona
Ah, si mgonjwa. Ilikuwa inasania ni mgonjwa,
Si ugonjwa. Zi.
hivyo venye inakaa hii color.
ndio maana haiko hivi.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza mbona hii color. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ina mature.
Imemature. Sasa unaweza toa.
Aya, na pia niko na swali lingine. Nimeona kuna miti katikati ya hizi plantations. Kuna umuhimu wa hii miti ama tu ilipandwa tu, zilikuwa tu?
Ni vile zilikuwa.
Kuna umuhimu but ile kitu ni juu shamba ni ya kukodisha. Sasa ndio maana hiyo miti huwezi kata unless uzitoatoe hiyo mauti ndio hiyo nini uendelee na, lakini haziathiri nini.
Lakini haziathiri nini? Ngwashe.
Ukizitoa hizo mauti hivyo inabaki tu venye ile iko, haina nini tena, inaleta bado hewa safi huko ndani pia. Yeah. Itakangi inashikana sana.
Ilikuwa na swali ingine.
Niulize.
Inaweza fanya crossing.
Intercropping. Ehe.
Unaweza nini? Unaweza fanya?
Hii yake ya mahindi na magware.
Yeah. Hata saa hii.
Haitaathiri, tuseme kama venye mahindi upata ugonjwa, haiwezi ambukiza nini?
Mahindi kwanza ni mzuri sana.
Haya.
Saa kwanza nikitoa hivi narudisha mahindi. Yeah.
Ah. Kwa hivyo hautarudisha nini ngwashe kwanza? Unaweka mahindi.
Mahindi.
Unapea nini time i breathe.
Hiyo, yeah. Juu ukirudisha kila time inakuwa haitoki mzuri.
Haya, sasa. Aha. Sasa market yako iko aje?
Market kwa saa hii siwezi sema ni mbaya. Saa hii ni mzuri juu ya venye kuko saa hii. Juu hadi fertilizer kila kitu iko juu, lazima hadi bei inaenda juu.
Lakini customers wako wanakuja hapa kwa shamba ama kuna broker anazikujia anaenda anauza ama?
Customers wako
Ama we inapeleka.
wanakujia hadi kwa shamba. Yeah, ndio maana market yake inakuanga rahisi kwetu. Yeah.
Mtu anakuja tu direct kutoka the farm.
Hata kama ni gunia ngapi, yeah, anakujia.
Na sasa kama hii land yote inaweza kupea how much?
Kama ya 2 acres ama eka moja.
Tuseme moja.
Tuseme tu eka moja inaweza kupea how much after harvest?
Tukipea approximate hivi ukilima mzuri, ona itakupea 150 and above hivyo.
Aya, na hiyo ni profit without hizo costs zingine za ndani.
Ama iko imetoa vitu zingine yote.
Sasa itakuwa hadi hizo zingine ndani.
Oh, itakupea 150.
150 and above, juu hatuwezi sema exact depending na venye
Kwa hivyo iseme profit ni kama 100.
unapata kitu kaa hiyo.
Ah, na hiyo si mbaya. Juu sasa kama umesema ulirudisha hii kutoka kwa nini?
Kwa ijanunua mbegu.
Au kununua mbegu tena, ulichukua tu kutoka kwa shamba. Kwa hivyo una count tu ya fertilizer na dawa.
Ile cost iko ni ya fertilizer na dawa na kulimia na kazi ya kutengeneza hizi. Yeah.
Ikizungumzia kutenengeza hisi fale inafimwa namna gani?
Hiyo wanga unapima tu ile size unataka.
Tuende tu.
Hiyo ina depend na venye unataka.
Kwa hivyo venye mkulima anataka.
Oh, vile wewe inajifeel.
Kama sahii mi hupenda hii size. Ukiipanda hivi inakuwa inajienjoy kwa hiyo space, alafu ile kitu itatoka hapo, utajua itatoka kitu poa.
Itakuwa kubwa.
Yeah.
Na sasa kuna ile standard spacing ama ni ile tu umezoea hadi unapima tu na macho unajua.
Ni ile tu juu mi nimezoea napima tu na macho.
Hapo, hapo.
Yeah. Hii nini ikiishia hapo, hiyo next itaanza kutoka hapo ikuja kwa hiyo ingine. Yeah.
Na space Kutoka kwa hii moja kukuja kwa hii ingine ni anatoshana namna gani?
Hii spacing juu hii, hebu nipatie hii umeshika. Hii tunaipandanga hivi. Tunaweka, tunailalisha hivi.
Imelala.
Una dip sasa kwa soil, unafunika. Kwenye itafika hii ingine utaanza tu hapo next. Hapa tu next.
Oh.
Ka space ni kadogo tu.
Kwa hivyo ina depend na venye nini yako ita
Hapa ndani kuna yayo iko hapa. Ni venye imefunikwa. So hakuna space.
Itatoka tu.
Ka space ni kadogo tu ka hapa tu. Ya, ndio hiyo ingine inaanza hapo. Yeah.
Okay. Yeah. Na sasa space pia ya nini? Hizi furrows unaiconsider ma?
Ina?
Inasema kwa hisi saa ile inafika hapa mwisho, ingine inaanzia hapo.
Hii gap.
Yeah.
Sasa kwa hii space hii inatoa hii moja inaleta hizi ngapi?
Unapima pia.
Hii leaf ukipatia, ukiweza upe manure ama ikue pale iko pahali pazuri, inaweza toa hata hizi 5.
5.
Yeah.
Mmoja peke yake. Ha.
Ukitengeneza mzuri inaweza toa hata 5, 4.
Ah.
Na moja iseme kwa kilo, hii shamba mzima hivi anaweza toa kilo ngapi?
Hii. Unauza.
Hatuwezi estimate sijui.
Ama basi iseme magunia.
Ni ngapi?
Magunia ni zaidi ya 30, wacha tuseme.
Na gunia moja ni pesa ngapi?
Ni 3K kwa saa hii.
3 times 30, 3000, hiyo 9, 900.
3K. Fanya hesabu Masai. Tunakuaminia.
Ni 900 ama 90,000?
9.
90,000.
So ni zaidi ya 30. Juu huwezi sema estimate ile.
Juu alafu pia shamba ni kubwa.
Juu hatuuzangi once, unaweza pata mwenye amekuja amechukua 10 hivyo.
Kwa hivyo ina depend na venye market iko at hiyo moment.
Yeah.
Lakini sasa wewe una sell around the clock hadi wakati yenye watu hawana, juu umesema juu ya hii irrigation yenye unafanya.
Yeah.
So apart from hii nini overhead ya kutumia sprinkler, kuna irrigation type ingine yenye unaweza tumia inaweza kuwa effective kwa hii shamba yako?
Unaweza tumia hata drip. Juu ukiangalia hii spacing iko poa kama tu mahindi venye uwanga inatumia drips ama hizi zingine. Ni venye drips ni expensive, so hiyo nataka mtu anajua.
Ah, hizi za kuinstall.
Yeah.
Ah.
Lakini ni mzuri, hiyo ndo the best.
Oh, kwa hivyo mtu
Kuliko hii ingine ya kusunguruka.
Hiyo ndo the best. Juu ile time kuna solar utatumia maji kidogo, hii unatumia maji mob. Ndio hii kitu ipige hiyo sako ina depend, lazima utumie maji mob. Lakini kama ni drips unaona ni drops tu.
Ni fale tu fali
Drops.
Ukiwa na jua haiwezi enda na nini?
inaanguka.
Ah.
Na jua.
Kwa hivyo kama ni kwa advice mtu mwenye anataka kufanya large scale farming ya ngwashe,
Akiwa na uwezo atumie drips.
Na kama hana uwezo pia kuna overhead pale.
Kuna overhead. Yeah.
Yee.
Ah, that is really
Sasa iko vijana zingine imekwama kule kwa town, inasema hakuna kazi. Na sasa mimi ikiangalia sisi nasemaga shamba ni ya watu ya see watu ile wasasi yetu. Na mimi ikiangalia ni kijana barubaru.
Kabisa.
Angalia hii kamera, eleza hizo vijana na ifuatie hizo mtu nguvu na ieleze iko kitu mtu inaweza fanya.
Na
Okay.
Ii.
umuhimu wa kuingia into farming.
Mimi naweza waambia hakunanga haja ya kuchagua kazi. Ile kazi yote inaleta do, hiyo ni kazi. Na kama ukulima inafaa kaa si vijana tunaingia ukulima sana, juu inakuanga na do, hata kama ni tiresome inakuanga na do. Yeah.
Unajua watu inasemaga kwa mtamasaji ile pesa mkono chafu ndio inaleta pesa mzuri.
Yeah.
Kabisa. Na hiyo ni ukweli.
Ii. Kwa hivyo ile kijana inasema ina pesa, hakuna kazi. Ati imesema ikuje kwa masha
Akuja mashambani alime.
Na asiogope uchafu.
na si lazima kama wewe, si lazima shamba akuwe yako.
Uchafu ndo inalipa. Ah.
Anaweza fafuta ile pesa ya kwanza anaitwa namna gani ya kuweka ndio ifatiwe kazi kwa shamba.
Unaweza pa.
Hiyo ya kulease deposit ya kulease land, si ndio?
Disefit, disefit. I.
Na ulime ufanye kilimo kama hiki na upate mapato mazuri.
Na bado kama huna hata uwezo wa hizi overhead, unaweza time na mvua ujaribu juu kwa
Kwa mwaka.
Uanze tu pole pole.
biashara kuna kuanga bado na kurisk.
Oh, ni kuriks.
Ile time mvua inaanza uko umeprepare kila kitu, then una start, itakupea capital ya kuweka hizo vitu zingine unahitaji. Yeah.
Kwa hivyo watu wa take risks.
Utaweza hata kuweka hadi maji na hukuwa na hiyo uwezo.
Ni kweli.
So lazima utake hiyo risk. Yeah.
Kwa mwaka moja iseme eka moja inalipa pesa ngapi? Kwa ile mtu inakopesha wewe inafuatia pesa ngapi?
Ile sasa ile mtu inafanya
Ile uki lease land, hivyo venye mwenye umekomboa land kutoka kwake unamlipa how much
Ile kukomboa.
kwa mwaka namlipa
in a year?
Eka moja.
12K.
Yeah.
12K a year.
Kwa hivyo kila mwezi wa 1,000.
Yeah.
Na hiyo si pesa mbaya.
Kila
That is affordable.
Si kijana inasa.
Ukuje utengeneze pesa. Na uko na shamba hapo.
Yeah.
Iko kijana inasikiliza sisi ama inatueleza ama mtu inasema inaweza taka ngoishe. Inaweza fata wewe namna gani? Iko kwa Facebook ama kwa KitKat, kwa namba ya simu anaeleza hapa.
Nakuanga kwa Facebook. Nakuanga kwa Facebook najiita Eddie Kentorezi, na bado kuna page imetengeneza pa Facebook inajiita Sweet Potato Fans.
Aha, rudia tena hizo details.
Utaipata Sweet Potato Fans. Utaipata hapo na uanga nazipost. Yeah.
Kwa namba ya simu.
Namba ya simu yangu ni 0727 971 437.
Rudia tena.
Eleza tena.
0727 971 437.
Ndio.
Utaongea na Ken. Yeah.
Na mtu ikitaka viazi kwa Ken, namba ni hiyo.
Yeah. Namba ni hiyo.
Iko na kitu ingine?
Hey, mimi sina kitu kingine lakini nimejifunza mambo mengi. Masai, umejifunza nini?
Kwanza imejua isichunu kwa mti.
Ulikuwa unafikiria ati hizi ni za mti pia?
Sasa inajua sasa ile.
Masai, hadi ndio ulikuwa unasema ni za mti.
Si unajua sasa ile ilieleza mimi ni ng'ang'a inaelezaga mimi hizo.
Mbona anakudanganyanga?
Sijui.
Tutaenda tumtafute.
Sasa ile ilikuja ilisani hizi miti ndio hizo. Sasa inafunwa.
Ukakuja ukapata ni hizi ziko huku chini.
Sasa ikaelezwa ni hizi.
Na unaona venye kumejaa.
Sasa umeelewa mzuri. Natoka chini. Yeah, ikiwa hivyo.
Na ng'ang'a sisi isifatane. Ilieleza zile ingine ni muti. Tena hizi ngoishe ni muti. Isifatane.
Haya, tumefikia kikomo hapa Akili Shambani. Naitwa Sylvia Wanja, natumai pale nyumbani umejifunza kuhusu ukuzaji wa ngwashe ukitumia irrigation ya overhead, na pia kama una uwezo wa kuweka drip unaadvisiwa ni better than overhead, na pia kama uwezi afford unaweza tumia overhead as well, alafu utapata mapato. Kwa hivyo pale tao, kama umeona kumekuwa kugumu, tuingie huku shamba tulime, ama ni aje Masai? Si tushikie jembe na tufanye kazi.
Sinaona
Namna hiyo.
Haya, tuage basi
hata mimi na
Masai naona ako sawa kabisa.
twende tulime. Huyu ameiva. Hakuna, tumeenda shamba hadi anajua kazi ya shamba vizuri.
Kabisa. Na ni siku moja peke yake.
Ng'ombe sahizi ni ufifu.
Aha. Uvivu.
Ni kujiekelea.
Aha.